Ah. Mko aje? Good evening, good afternoon, good morning. Mko salama? Unajua huwezi pendwa na kila mtu. That's number one hii dunia. That's the first thing you need to know. Hata umfanyie nini, unaweza pata yule unampea kila kitu. Unamlipia school fee ama unalipia mtoto yake school fee, unampea chakula, but unaweza pata amekuchukia zaidi. Sasa in this world, kama my fans, I don't expect all my fans to love me. Kuna wale wako na kedhno. Kedhno ni ile kitu inaitwa uchuri. Uchuri ni ile kitu inakuwaga kwa moyo, ni kitu inashikana na moyo hivi. Sana sana naonanga kwa kuku sana, inashikana na moyo hivi, alafu hiyo kitu ukikata mwagike kwa hiyo moyo inakuwa kali. Sasa inaitwa uchuri, ni kali. Sasa wengine wako na roho kama hayo hiyo. So don't expect even wherever you are, don't expect to be loved with everybody. Eh, that's why sometimes nikiona venye mafans wengine wanaandika messages but na wablock kweli kweli, na wablock kuliko pusi sha, si lazima unifuate sha. I remove your comment and I block you. Eh, bila nibaki na mtu mmoja ambaye anani watch but akuwe mtu ambayo na trust faithful ama inaitwa faithful ama inaitwa aje, trusted ama loyal. Yeah. So that's why I sometimes I sit down I say you cannot be loved with everybody. Even the Fred, when Fred anafanya kazi yake hiyo, wenye anafanya power, kuna watu wengi mafans ampendi. Let me tell you the reality. That's the reality I'm telling you. Even Senior Dave yenye unaona anasaidia watu, hata mafans wake hao, kuna wengine is against it. So don't expect to be loved with everybody. Hiyo kama unapenda na kila mtu, kama Yesu ndiye hakupendwa na kila mtu na alitukufia. Sasa sembuse mimi tu wangu Simeon. Mimi tu Ojwang senior hapa. Sasa hiyo unajua sasa hiyo tutakuwa tunakosea hata Mungu. Hata kuna wengine wapendi Mungu. Akisikia hiyo jina ya Mungu anataka tu kukufa. So that was not my topic. My topic was about this lady na mama yake. Now so called the sister. Mama yako mgani anaweza kubali kuje na nguo fupi kama hiyo? And you didn't even greet your mom. You didn't even call her, "Mom, mom, I miss you." For all those months you have got lost. So sisi sasa tumejua huyo alikuwa dada yako from maybe from another mother. So Senior Dave, before taking someone to your house to work for you, kwanza you need to know all the parents na uandike kwa kitabu na wakuwe na ID namba yao yote, muulize uko na wadada wangapi hivi hivi, niko na huyu na huyu. Manake saa hii uko na dui everywhere, kuanzia fans wako uko na madui everywhere. Unajua these people they really wondering who is this Senior Dave. Wanajiuliza sana huyu Senior Dave ni mtu kaina gani? Sasa uko hapo studio, they even fear you. They fear coming there to your studio because they also realize that they are dealing with a very dangerous person. Kwanza Bravo alisema nini? Wakikijaribu kutafuta unatoroka tu.
Unatoroka tu. Eh? You are disappearing. You just disappear. So arresting Senior Dave or shooting Senior Dave is not the way you think. Unaweza sema kitu hata najua mnashangaa sana. Wakati Kibeta alikuja ku rescue this guy called Fekos, yes. They didn't know that they are being recorded. They were not aware that wanakuwa recorded. So I know the following day waliona hizo video. Hapo ndio machanganyiko ilianza. Ni kwani huyu jamaa ameshajua plan zetu zote. When this guy already knows our plan. Yale tulikuwa tuna plan ameshajua. What the fuck? What the hell? What the fuck going on here? Sasa kwani huyu jamaa tunampata aje? Ndio maana unaona they used to send people, wanatuma watu. So there's something here I don't understand. Kama huyu msichana amefanya tu kazi for 3 weeks kwa Senior Dave. Na alisema Nita ndiye alileta huyu msichana hapo. What I want to know, because hatuwezi sema huyu msichana alikuwa deal moja na Charles. Hakuwa deal moja na Charles. Angekuwa deal moja na Charles, then angepatikana na hisi vizuri, ama angepatikana kwa yule na yule msichana mwingine. Charles took that girl there to frustrate Senior Dave. So I want to know how did, manake yule msichana yule alikuja anajifanya mama yake alitumwa. Sasa wacha nikwambie, alitumwa. Na who sent this lady? Is there any possibility ya kwamba huyu mama alimeet na Charles? Is there any possibility? According to my view, maybe. Na kama alimeet wapi? Hiyo ndio swali yangu kubwa sana. Na what was the main aim of coming with this order kwa Senior Daves studio? Ulikuwa, yani, I don't understand. Kwani kupatikana huyu msichana kupatikana ilikuwa mbaya kwa sister yake? Ama hii soda alikuja kupea Senior Dave, manake alijua Senior Dave can't drink. Hata yeye alijua Senior Dave can't drink. So alikuwa na nia kuua sister yake ili ape Dave shida, ama alikuwa na nia gani? My fans, can you tell me? Alikuwa na nia gani? Manake hakuletea Senior Dave, na kama aliletea Senior Dave, alikuwa na nia kuua huyu msichana sister yake, anaongeza Dave shida, ndio aliambiwa. Na did they meet with Fred, with the Officer Charles? I don't understand. Can someone just try to elaborate for me this thing so that I can understand it more? Because kwa mimi hapa sielewi. Niseme maisha, niseme ukweli nitoke. Mimi sielewi. Kama ningekuwa naelewa si ningekwambia naelewa. Lakini hapa sielewi lolote. Unless unielezee. My question number 1. What's the main aim for coming with this juice, with this soda hapo kwa studio? Number 2. Kama Charles, kama huyu msichana mfanyakazi huyu angekuwa deal pamoja na Charles na dada yake, je, angepatikana akiwa kwa msituni kama jelewi? Si Charles angemweka vizuri kama angekuwa kwa hii deal moja. Maana kusema kweli, huyu msichana sio mtu mzuri. Number 3. Je, is there any possibility of this lady meeting with Charles? Na je, kama amemeet na yeye, amempata aje? Na hata namba yake hana. Na je, what the main aim? Hii soda ililetewa nani? Ililetewa Senior Dave, which I know Senior Dave can't drink. Ama aliletwa hapa huyu msichana kunywe ili ape Dave shida. Manake the moment alipea huyu msichana sumu, amechukua laptop anakimbia. Akageuka case, Bila kujua yanarekodiwa. Anasema umemuua, umemuua, umemuua. So is either she came to add Dave more problems ili Dave atumie pesa. And that's why niliambia senior, peleka huyu msichana umuache huko, wamuue huko usi. Muache huko. Uite watu wa kwao amkujie hapo. That's why nikimalizia nikasema whoever working, whoever having a maid, make sure you have the idea of the father, the idea of the mother, and her ID or yes, his ID. Usifanye tu na mtu kazi bora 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 bora. Utafanya kazi hata mtu ambaye aliua mahali akakuja, aliua watu mahali akakuja kufanyia kazi. Mtu pia mwenye fanya mtu alifungwa akatoroka jela. So it's very risky. Make sure ujue wazazi wao ni watoto wao ni wangapi, my brothers, mama yake ako wapi, mama yake ako hai, yale alikufa, ana ID. That's how professional people work. So najua mnajaribu na njia mingi sana, mtafute Sina. Hamta mpata.